Kwa hiyo haya yote tunaamini kwamba yataweza kushajihisha wawekezaji wetu ama kuweza kuwapa imani kwamba kweli Zanzibar imeamua kufunguka na kuweza kuvutia wawekezaji. Lakini kwa upande wao tumeweza kusikia zile fursa ambazo wamekuja nazo wao, na wametuelezea kwamba wao wamebobea zaidi katika masuala ya kilimo, wamebobea katika masuala ya ufugaji, wamebobea katika masuala ya uvuvi, wamebobea katika masuala ya utengenezaji wa madawa na vifaa tiba, lakini vile vile katika sekta ya gesi na mafuta ambapo wametuelezea kwamba duniani wao ni namba 10 kwa uzalishaji wa gesi na mafuta. Na sisi wenyewe tunahisi kwamba kwa vile wao wana uwezo mkubwa sana katika sekta hiyo na uzoefu wa siku nyingi, basi tunaweza tukashirikiana nao kwa karibu, kwa sababu tumeweza kufungua na sisi milango yetu ya uwekezaji katika gesi na mafuta, kama ambavyo mmejionea hivi karibuni ambapo TPDC kwa upande wa bara wameweza kutupa zile data, seismic data ambazo zinaonyesha uwepo wa taarifa za awali za pengine upatikanaji wa gesi na mafuta katika visiwa vyetu kuanzia block 9 mpaka block 12. Kwa hiyo sisi tutaendelea kuwapa taarifa hizo, na kwa sababu wao wanayo hiyo competitive advantage, basi tunaamini kwamba tunaweza tukashirikiana nao vizuri katika hilo. Lakini tunajenga mahospitali sasa hivi katika kila wilaya, tunajenga mahospitali katika mikoa. Bila shaka hospitali hizo zitahitaji vifaa tiba, zitahitaji madawa. Kwa hiyo tumewaalika wenzetu wa Iran kuweza kuweka viwanda vyao hapa hapa vya kutengeneza vifaa tiba pamoja na madawa. Kwenye swala la kilimo, na wao vile vile wameonekana ni wabobezi katika sekta hiyo. Na kwa upande wa Zanzibar, kilimo chetu sisi tumesema kwamba tufanye mageuzi kidogo kurejesha ile hadhi tuliokuwa nayo ya nyuma ya kilimo cha spice, ikiwemo masuala ya karafuu na vanila, na hizi ni bidhaa ambazo zinatumika kwa wingi kwa upande wa bara la Asia, Uarabuni. Kwa hiyo naamini wao watapata fursa hiyo ya kuangalia namna gani tunaweza tukashirikiana katika maeneo haya. Tunafanya biashara wa kwetu ambao tumewaalika, Chamber of Commerce wapo hapa. Forum kama hizi ni muhimu kuwaweka mbele private sector. In fact wao hasa ndio lengo, sio serikali. Serikali sisi role yetu ni kuelezea tu ile mikakati ya ujumla, lakini wafanyabiashara wetu hasa ndio target, na tunashukuru kwamba Chamber wamekuja na members wao wapo hapa. Kwa hiyo tunafanya biashara wetu mbalimbali kutoka hapa hapa visiwani ambao tunaamini wakiweza kulink na wenzao wa Iran wataweza kubadilishana taarifa hizi za fursa mbalimbali ambazo zipo. Kuna issue hii ya tunaita JCPO, Joint Permanent Commission, ambapo mara nyingi ile linakuwa ni jukwaa ambalo linawakutanisha wafanyabiashara sasa kwa ngazi ya jamhuri, na wametuambia hapa kwamba hivi karibuni ama mwezi Oktoba kutakuwa kuna JCPO ambayo itafanyika, na sisi Zanzibar tunatarajia kupeleka watu wetu katika mkutano ule, kwa sababu itakuwa ni forum kubwa zaidi ambayo itaweza kutupa uwanja mpana zaidi kwa wafanyabiashara wetu kuweza kupata taarifa zaidi za fursa za uwekezaji ambazo wenzetu wanazo. Wana changamoto kidogo kama mnavyofahamu, Irani ni nchi ambayo imekuwa blacklisted katika jumuiya za kimataifa. Kwa hiyo kuna challenges kidogo za kibenki. Katika majadiliano yetu ya nyuma hapo wamesema kwamba wanapata shida kidogo inapokuja kufanya international transactions. Mpaka sasa hivi ubalozi wao umeshindwa hata kufungua akaunti ya benki. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanafanyiwa kazi nyuma pazia baina ya serikali na serikali, lakini ni muhimu yakapatiwa mwarobaini kwa sababu huwezi ukafanya biashara kimataifa kama mabenki haya hayazungumzi. Lakini jambo jingine kwa upande wa jamhuri kwa ujumla, hawa jamaa wanatudai. Kuna deni kubwa tu ambalo tulili accumulate la mafuta ambayo walituuzia na lilikuja na riba kubwa kidogo. Sasa tumewaomba kwamba ile riba watufutie interest, lakini ibaki tu ile principal ya mwanzo ambayo kama dola milioni 77. Wamelipokea vizuri, bila shaka inabidi walipeleke katika mamlaka zao za juu, lakini tunaamini kwamba wanaweza kulifanyia kazi.
Kwa hiyo kwa ujumla forum inaendelea vizuri. Naweza kusema kwamba leo hii tumetengeneza historia kwa sababu ni business forum ya mwanzo, na sisi kupitia mamlaka ya uwekezaji, of course serikali ya awamu ya 8, lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunaitangaza Zanzibar, tunatangaza vivutio, tuna promote, yani ili uweze kuvutia wawekezaji manake lazima ujitangaze, na namna nzuri ya kujitangaza na kupitia majukwaa kama haya. Kwa hiyo hii ni forum ambayo inatupeleka sasa ukanda ule wa Middle East, na kuna forum kama hizi nyingi tu ambazo zitaendelea kuja. Kwa hiyo hatutosita hapa. Hii ya Iran ni moja kati ya forum nyingi ambazo tayari tumeshazifanya, lakini kesho kutwa mwezi wa 9 tunatarajia kutafanya forum nyingine na Chamber of Commerce ya Marekani. Kidogo itakuwa ni exclusive, kuna wafanyabiashara zaidi ya 20 wenye mitaji yao kama dola milioni 900 na wao wanataka kuja kuwekeza hapa. Kwa hiyo ni mwendelezo wa hizi harakati na tunaamini kwamba tunaenda vizuri, dunia inatusikia, ndio maana kuna mwamko huu mkubwa, kila mtu anataka kuja Zanzibar kuona fursa gani ambazo zipo katika visiwa vyetu.
Kati ya nchi hizi mbili kuweza kushirikiana, na tutaona kwa namna gani tunaweza kushirikiana kama ambavyo imeelezwa. Wao wamesema maeneo makubwa ambayo wanaona fursa Zanzibar ni katika upande wa kilimo na pamoja na dawa za mifugo, lakini na sisi tuna maeneo ambayo kwa sasa ni kipaumbele kwetu, ikiwemo uchumi wa bluu kama ambavyo imeelezwa, ikiwemo uvuvi wa bahari kuu pamoja na mazao mengine ya baharini. Kwa hivyo nadhani kikao hichi kitakuwa ni chenye manufaa kwa sote pande mbili, ambapo tutaweza kuzitumia fursa zilizopo katika nchi zetu hizi mbili kuweza kufanya maamuzi ya uwekezaji.
Ni maeneo gani hasa ambayo mmezungumzia au mnatarajia kuzungumzia kuhusiana na uwekezaji?
Zaidi maeneo ambayo tunatarajia yatazungumziwa katika uwekezaji ni maeneo ya kilimo, maeneo ya kilimo na mifugo kama ambavyo yameainishwa, pamoja na mafuta na gesi, ambapo wenzetu tayari wamekwenda hatua mbele katika suala hilo. Kwa hivyo tunawakaribisha sana waje kwetu kuweza kushirikiana na wazawa ili tuweze kuwekeza na sisi kwa kushirikiana, pengine kwa kutumia mashirikiano ya nchi hizi mbili wakishirikiana na wenyeji, aidha government au private sectors kama ambavyo tunao pamoja hapa. Kwa hivyo nadhani katika maeneo hayo ndio ambayo zaidi tutaweza kushirikiana, lakini baada ya wao kuinternalize na kufanya ile B2B, wanaweza pengine wakaona kuna fursa nyingine zaidi, kwa sababu sisi tuna fursa nyingi zikiwemo real estate kama ambavyo zimeelezwa katika yale maeneo yetu huru, na tuna real estate, kuna cyber city. Kwa hivyo wanaweza wakaona labda kuna opportunity zaidi ya kuweza kuwekeza, na kama ilivyoelezwa kwamba kuna incentives ambazo zimewekwa maalum pengine katika kisiwa cha Pemba, wale ambao watawekeza Pemba. Kwa hivyo tunaona hii ni fursa adhimu ya kuweza kupata haya mashirikiano. Matokeo yake tutayaona baadaye, kwa sababu ni lazima watu wakae wasynthesize vitu ambavyo vimezungumzwa na zile presentations zilizotolewa. Kila mmoja ataona ni fursa gani anaweza zaidi kuitumia kwa mwenziwe, lakini zaidi ni maeneo hayo ambayo tayari yametajwa katika na wale presenters ambao wamezungumza.
Asante sana.